Moja kwa moja sasa hivi naomba sasa, baada ya kupata meseji yako, nikupeleke kwenye ndoa. Na kwenye ndoa bwana, leo tumeangalia swala zima la je, unapendana na mpenzi wako? Unapendana mapenzi shata shata, yale gadagada kama ya Joyce Kiria na la Azizi wake. Joyce Kiria bwana, yeye hakutaka ubabaifu, hakutaka kupapasa. Alipoona ndoa yake ya kwanza ina shida kwa vile alivyoona yeye, akaona hapa ngoja niondoke, ndoa hii hainifai. Ya pili vile vile akaona hata hapa kwa nini mimi naondoka. Sasa hivi anaingia kwenye ndoa ya tatu. Ana la kujifunza Joyce Kiria. Yeye hakutaka kunyanyasika katika ndoa. Anasema kwamba kunipiga kibao au kuniumiza mwili wangu au kunidhalilisha kwa namna yoyote ile nikiwa najua haki zangu kwenye ndoa hiyo, hapana. Yeye hakutaka kabisa kuhakikisha kwamba anapotea kwenye ramani yake kwa sababu tu aishikilie ndoa. Wewe wangapi huko mnaumia katika ndoa zenu, mnataka kuteseka katika ndoa zenu, bado umeshika tu kwa sababu unahisi utadhalilika, unahisi utakula nini, unahisi kuna chochote. Naomba ujifunze kupitia Joyce Kiria kwenye ndoa zake alizopita, kipi alikikataa na kipi alikiona anakikubali. Ujifunze. Karibu
Nari nari.
kwenye ndoa bwana. Leo Ray Talks tuna Joyce Kiria ana mambo.
Make nimehema kwanza.
Umeema.
Nakumbuka hereni. Mi sipo baby, hereni za baby zileta matata kwenye mtandao.
Umemsikia baby, baby, ulimuona baby?
Baby ana mahaba.
Kuliko yote.
Ya mahaba amejaa.
Lakini kubwa bwana, tuliongea na Joyce Kiria pale, na kama tulivyosema, nilivyokulinki pale kidogo ni kwamba Joyce Kiria ni moja kati ya Ray Talks ya mwanamke ambaye aliona sitaki kuwa abused. Wacha nitoke, wacha. Kuna watu wanaogopaga maisha, lakini Joyce yeye alithubutu kusema anaondoka. Hii una maoni gani wewe kwa wanawake? Kuna watu wanakaa kwenye ndoa zao wanaumia, wanapata tabu, lakini bado mtu anasema mimi siondoki, naogopa jumba hili nitaliacha, nini nitaliacha. Unawaambia nini watu kama hao?
Kwanza nataka niwaambie kwanza, tatizo kubwa sana kwenye maisha ni kuto kujipenda. Unajua ukishajipenda wewe, ukiamini kwamba mi ni mzuri, mi nafaa, hautataka mi naweza.
Naweza
Hauwezi kukaa sasa ukangojea kwamba mtu mwingine ndo aje kuambia unafaa, we mzuri. Na hilo ndo tatizo. Kwamba wanawake wengi wanangojea kwamba wawe appreciated na mwanaume. Mwanaume aje mwambie unafaa, mwanaume akikwambia hufai basi hufai. Kwa hiyo siku zote anahofia kwamba nikitoka basi maisha mi sitafaa, sio mzuri tena, hakuna mwingine atakuja kunipenda, hapa siwezi mimi kujihudumia maisha yangu mwenyewe.
basi maisha.
Anahofia.
Sisi tunakwambia dada, amka, unaweza, haujachelewa. Usikae ukawa umeonewa, unapigwa, maisha ni magumu, kumbe unanyanyasika, jumba kubwa lakini raha hauna, umekaa tu unasononeka, lakini bado eti watoto wangu wataachwa na nani? Kama unaona unateseka, amka. Joyce Kiria mwenzio aliamka. Twende.
Amka, ukihisi kwamba haya mahusiano sio sahihi kwangu, usingojee mpaka upigwe risasi ufe.
Acha ufe.
Amka, you can start over, anza tena, muombe Mwenyezi Mungu, utapata mwingine ambaye ni size ya moyo wako.
Ni saizi yako. You can start over. Uzungu umeingia kwenye ng'aring'ari na mambo ni pambe tu, tuipate ndoa. Anakwambia amka, anza upya. Joyce Kiria alianza, kaondoka ndoa mbili, kaacha huko na wala hajajali, na sasa anapambana. Lakini je, ulionewa? Usifanye fujo tu. Hapana, kuna kitu unaona hiki mimi nadhalilika, naonewa, napata ondoka. Joyce alifanya hivyo, hebu lipate la kwake alafu utaona
Nari nari.
Kwanza sitaki nipigiwe kelele, mi ndo mwenye mji so lazima mnijue. Hapa sitoki hadi nitake mwenyewe, tamlete polisi, mapadri na mashehe.
Nari nari.
mambo. Vipi?
Safi Sakina, za miaka kwanza.
Salama mzima.
Maana nakukumbuka Sakina wakati nakuja Clouds zamani Sana yani pale hata kuongeaga neno moja nilikuwa siwezi.
Tulipokutana kile siku umekuwa expert. Unaona unaongea hatari. Yaani unaongea woga wote tupa
Yeah, lakini na wewe Sakina unazidi yeah, namshukuru Mungu. Unajua hakuna aliyezaliwa anajua.
kabisa.
Mimi ni shahidi. Yaani kwa wewe ambaye uliniona nikija Clouds, hakuna mtu aliyezaliwa anajua. Na naishukuru sana Clouds kwa kufungulia vijana dunia, kwa sababu wao walivyonipa ile platform ndo ilikuwa mwanzo wa kutoka.
Anajua yes. Kabisa. Ndio. Ndio. Kila kitu. Safari ikaanza.
Nawashukuru sana Clouds. Thank you very much.
Asante sana.
Yeah.
Najua wewe pia bado mwana Clouds kwa sababu steps zilianzia pale, tukapambana pamoja, tumesimama pamoja Clouds, hakuna kuleft.
Of course. Hakuna kuleft.
Sasa hivi tuna msemo wetu tunakwambia hakuna kuleft. Na katika hakuna kuleft ndio maana nimekuja kwa Joyce Kiria, hakuna kuleft kwa sababu Clouds ni yake na ataendelea kuwa nayo.
Yeah. Kabisa. Ni nyumbani. Nashukuru.
Pembeni ana wa ubavu wake jamani. Shemeji, habari?
Poa poa, sema.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Mzima kabisa.
100.
Naona umeamua kukaa zero distance na wife.
Kishakuwa kitu kimoja.
Kisha kwa kitu kimoja. Kwa hiyo hakuna tena kuleft kwa popote pale. Umeamua maana najua ulikuwa ni mtu wa trip, kwenda kurudi, kwenda kurudi. Sasa hivi umeamua kabisa mnafanya wote majukumu na tunakaa pamoja moja kwa moja na kuaje?
Tushamaliza.
Shamaliza.
Eh.
Haina tena kusafiri safiri.
Amna, labda kwenda kuangalia watoto tu.
Naangalia watoto unarudi. Kuna watoto wengine wako nje nje.
Yeah.
Watoto wetu wako nje.
Wangapi kule?
Wawili.
Na hapa mnao wangapi?
Wawili.
Wawili. Bado mmoja.
Wawili. Kwa hiyo mnao wanne. Mnasubiri mmoja wa kuongezea bondi hapa.
Au mapacha.
Au mapacha.
Mapacha, mnataka mapacha? Wacha we.
Lakini hatuna mapacha sasa kwenye damu zetu, lakini
Adamu hamna mapacha, lakini na Mungu akaleta muujiza. Hebu tuongelee kidogo ndoa zilizopita kabla hamjakutana nyinyi.
huwezi kujua.
Najua tuna changamoto ya watu kuona kwamba nilikuwa na fulani, je, mpya atanikubali? Je, mpya atakubali watoto wangu? Je, bondi yetu itafiti tuwe tumerelax? Najua nyinyi imenivutia, nimeona imefit. Ni ngumu kweli kutoka kwenye nyingine alafu kuja ukatulia. Tuongelee, tuanze na shemeji kule tulikotoka.
Mi yani naturally niko positive, I'm a positive person. Kwa hivyo sikuwaza kama naweza kawa Joyce, kwa sababu hata wakati mi nimedivorce, Joyce nilikuwa najua bado yuko kwenye ndoa. Kwa hiyo nilikuwa sijawahi kumwazia kabisa.
Ulikuwa hujawahi kumwazia?
Sijawahi kumwazia. In fact nilikuwa hata sijawazia kama nitakuja Tanzania nitamuoa Mtanzania tena. Sikuwahi yani, kwa sababu tayari nilikuwa niko kule, nikasema sasa hivi nita concentrate na watoto, kazi, and then baadaye ndo yani nawasalimia watu kawaida, rafiki zangu, then Joyce siku zote namsalimiaga. Namsalimia, ndo akaniambia nimedivorce.
Kama rafiki tu
Yeah, nikamwambia nimedivorce, ndo hapo sasa mawazo yakaanza sasa.
yakaanza. Lakini wakati unaondoka kule ukuwiwa vigumu kwamba hivi nitampata ambaye atamatch kwa kubali watoto wangu na vitu kama hivyo.
Hicho mimi yani si, yani nafikiri labda mimi nime na experience au nimefaidika kuishi nje. Wenzetu nje wameendelea sana kwenye masuala ya extended families, kuhusu kuwa na watoto wa kambo wameendelea sana.
Yeah.
Kwa hiyo nimejifunza. Alafu pia mtoto wa watu wangu wengine wanaishi na mama yao, mimi sikai nao na yani wana baba wao wa kambo. Kwa hiyo hiyo sio tatizo. Tatizo ni kwanza mtu mwenye utakayempata, then wewe unamweka wapi yule mtu katika maisha yako, alafu then yeye anakuweka wapi kwa watu wake.
Okay.
Kwa hiyo yani hicho hakikunipa wasiwasi tabu, kwa sababu nimezoea kidogo.
Akikupa tabu. Turudi pale pale, wakati ni kosa gani ambalo mtu akilifanya linashindwa kabisa kuendeleza mahusiano kwako? Kitu gani ambacho hii bwana basi too much, bas bas bas.
Mi niko tofauti kidogo, si labda kwa sababu nilivyoelewa nilivyo, nina roho ya why. Watu wanaweza wasini, yani mtu akifanya kitu napendaga nijue kwa nini amefanya, then nataka ni reason kwamba naweza kumsamehe au siwezi kumsamehe, au nitamsamehe lakini hapa ndo mwisho, au ndo hicho nakisema.
Amefanya. Au amefanya makusudi au bahati mbaya.
Kwa mfano mtu anaweza akaja akanitukana, napenda yani baada ya kumwataka amenitukana, nataka nijue kwa nini amenitukana, kuna motivation gani nyuma.
Why ametukana? Okay.
Je, alikuwa tu amelewa au kuna watu wanaongea ongea tu yani, umeona?
Au ameamua chuki tu na nini.
Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda kureason. Kwa hiyo inawezekana Kosa analolifanya msichana mmoja likanifanya nimwache, lakini kosa hilo kwa mwingine naweza nisimwache.
Mm. Likawa okay.
Kwa hiyo napendaga sana hizo reasoning.
Kwa hiyo uangalie sana hiyo.
No,
Alikuwa ni Mtanzania au hakuwa Mtanzania wa kwanza? Alipi?
Mwingereza.
Alikuwa Mwingereza. Lakini ukaja ukapata Mwingereza wa Uchagani babu. Akaja ukapata Mwingereza wa hivi ni Kibosho vile tulikuwa kule.
Kibosho. Kwani unasema Mwingereza Kibosho?
Aba, si ndio Mwingereza mwingine wa Kibosho kwa sababu sina kujua.
Inawezekana huo Uingereza unaojua ulitokea hapa kwa wawili.
Ehe. Okay, tuanzie hapo.
Tumefahamiana muda mrefu sana, zaidi ya miaka 20 iliyopita.
Mhm.
Kabla Joyce hajakuwa superwoman, supergirl, kipindi hicho mimi ndo naanza sanaa yangu.
Ah. Ehe.
Niko pale pale mjengoni Clouds na mtaani, ndo Joyce nakutana naye, tuko wadogo.
Ndio. Mm. Pale pale Kitega Uchumi.
Na sikutana naye Clouds, lakini nakutana naye nyumbani. Alikuwa na yeah, yani wakati huo mimi mdogo ndo naanza sana yani mziki.
Akitega Uchumi pale. Mm. Mm. Ulikuwa unafanya sanaa ya muziki.
Mimi nilikuwa nimefanya mziki niko mdogo sana. Nilikuwa studio, baadaye kupata studio Ruge akanichukua, nikawa nafanya kazi za Smooth Vibes na FM Studios.
Mm.
Nilikuwa coordinator wa Smooth Vibes.
Mm. Wow.
Yeah.
Ndo Joyce ukamwona alikuwa anakujaga pale Kitega Uchumi.
Joyce sio huko kabisa.
Mm. Mm.
Joyce nimekutana naye nyumbani kwetu, alikuwa anakuja kusali kwenye kanisa la baba yangu.
Hey!
Baba yake alikuwa mchungaji wangu.
Alikuwa mchungaji? Mchungaji nani?
Mchungaji Kiara, marehemu sasa wamefariki.
Oh, kwa hiyo ulikuwa unaenda pale kanisani.
Yeah.
Mkaonana. Mlivyoonana mara ya kwanza ndo ilianza safari au ile ilikuwa tu ni marafiki tu?
No, yani mimi kwa sababu nilikuwa kipindi hicho niko busy na mitikazi zangu za muziki.
Mm.
Kwa hiyo mimi kanisani nilikuwa siendagi kihivyo. Ila watu kwa sababu kwetu kanisa liko hapo nyumbani hapo.
Mm.
Watu wanaingia na kutoka na waona. Umeona, nikamuona.
Ukamwona mtoto Joyce.
Of course naanza kujiuliza huyu nani huyu?
Kibosho.
Maswali maswali, nikaanza kumwinda.
Basi baadaye
Ndio tukaanza hapo sasa. Tukaanza kudate, tukadate.
kwa hiyo mlidate afu mkaachana.
Yeah, tukadate, sio kuachana, mimi nikaondoka.
Ukaondoka.
Yeah, mimi nikaondoka.
Kwa hiyo mlivyoondoka ndo ukasikia kaolewa.
Ndio nikasikia ameolewa. Nafikiri kuna coincidence.
Yeah.
Nikaja hapa, of course nilikuwa nilienda South Africa mara kwanza, nikarudi, nikaenda tena, nikawa namsalimiaga tunaongea kwa sababu hatukugombana, ni maisha.
Mm. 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 Mm.
Nilipokuja sasa mara kwanza Bongo 10 years ago, nikaja naye ndo alikuwa na divorce ya kwanza.
Mm. Mm. Ile. Mm.
Ya kwanza. Kwa hiyo tuka hang hang pamoja nini?
Mm. Alikwambia kwa nini alitaka divorce mara ya kwanza eh?
Huyo wa kwanza. Mimi unajua maswali hayo sipendagi.
Uko muulize. Joyce, kwa nini ulitaka divorce kwa mara ya kwanza? Ilikuwa tujikumbushe tu. Si tume the past past past.
Ya kwanza jamani, sikuwa tu nimejipanga.
Ulikuwa hujajipanga.
Nilikuwa sielewi ndoa nini.
Ulikuwa bado mdogo.
Unajua kwenye jamii yetu hatuna sana elimu ya nini maana ya ndoa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huwa tunatamani, mimi binafsi nikijisemea, nilikuwa natamani sana na mimi kuvaa gauni, shela, sherehe na nini.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini sasa ile meaning yenyewe ya ndoa kwamba sasa ukishaolewa mambo yanaendaje, nikawa sikuwa nimeelewa vizuri.
Ulikuwa. Mm. Mm. Na wala hukupata mtoto mara ya kwanza.
Hapana, sikupata kwa sababu nilivyoingia tu niliona mambo meusi, yani sikuwa naona nikasema hii sio vision.
Mm. Mekundu, meusi, meupe. Ah, meupe hayakuwepo.
Yani kwa sababu sikuwa naona mimi, unajua ni kama mnavyoniona ni mwanamke mwenye ndoto, mwenye maono, mwenye purpose.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye ndoa ya kwanza nilikuwa sijioni hivyo. Kwa hiyo nikaona mbona kama hapa yani nimefika mwisho.
Mm.
Kwa hiyo sasa mimi sikuwa ni mtu ambaye ndoa ni destiny yangu.
Mm. Okay.
Nilikuwa nataka kuishi zaidi, yani kuwa na maisha zaidi ya ndoa.
Mm.
Kwa hiyo kwenye ile ndoa ya kwanza nikaona nitamtesa tu mwenzangu, kamwambia tu kwa kweli haya mambo hayaendi.
Ndio. Ukaja. Basi. Alipokeaje?
Of course kama mtu anayekupenda hawezi kupokea vizuri, hawezi kupokea vizuri.
Mm.
Na of course alikataa sana, nakumbuka mahakamani alikataa kabisa, akasema mimi siko tayari kuachana na huyu mtu na nini, lakini mimi nikamwambia sasa mimi mtanilazimishaje kuishi kwenye maisha ambayo siyataki?
Mm. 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 Siku uliyopata ulifurahi kweli kweli.
Yeah, ni matarumbeta nilikwenda nayo.
Ni matarumbeta, nakumbuka ulienda na matarumbeta.
Sakina bwana.
Yes.
Yeah, kwa sababu niliona sio tu.
Lakini pia na utoto, utashi ule wa utoto na ulikuwa una hamu.
Kwa sababu pia niliona kama nilikuwa sasa ni yani alivyokataa hataki hiyo divorce, nikawa nimepata hofu sana kwamba sasa what if kama sintatoka humu ndani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kile kitu kilini stress sana. Kwa hiyo nilivyopata sasa nikaona sikuamini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sio utoto, yani ni unajua nikasema nimefunguliwa kwenye kifungo ambacho kwa kweli nadhani
Ulifurahi. Mm. Nimetoka. Ukumuwaza sasa bwana mkubwa hapa kwa wakati ule, au alikuwa na mke?
yeah, huyo alikuwa ameshaoa, alikuwa ana mtoto tayari.
Kuniwaza wakati gani? Wakati ana divorce.
Wakati nimedivorce mara ya kwanza
Ananiforce.
Sasa mara ya kwanza ndo nikaja, yeye alikuwa ndo
ndio akawa amekuja,
Ana
ana fight divorce.
lakini ana
Lakini mimi
okay.
Lakini yeye na yeye alikuwa na maisha yake wakati huo, bado na yeye ana ndoa.
nilikuwa bado.
Kwa hiyo
Ana ndoa na yeye.
sikuwaza kwamba tunaweza tukawa pamoja, ila kama marafiki tulikuwa tunasalimiana.
Tunasalimiana kama kawaida.
Yeah, tulihang, tulikutana, yeah.
Ikaja ya pili, mkaja tena ukawa ushapata watoto wawili.
Ndoa ya pili. Yeah, ndoa ya pili of course mimi nilijua pale nilikuwa nimejipanga kwamba sasa mimi hapa nimeolewa, kwa sababu niliolewa na mtu ambaye bado naweza kupigania ndoto zangu, naweza kufanya maisha yangu mengine, na yeye ana dream zake, anafanya mambo yake mengine.
Mm. Naolewa. Mm. Mm.
Kwa hiyo sikuwa na mawazo kwamba hii itakuwa tu ni kitu ambacho nilijua ndio moja kwa moja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sikuwa namwazia Aaron wala mtu mwingine yeyote.
Mm. Ikatokea tu. Mm.
Yeah, kwa hiyo basi ikawa imetokea iliyotokea.
Mm.
Swali zuri ulimuuliza Aaron kwamba nini kinafanya mimi niachane na mtu ambacho hata kikitokea hapa yani anaelewa kwamba
Mm. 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 We, ndo hilo unataka unijibu wewe.
ya mimi mtu akinichiti na akinipiga hivyo vitu havinaga discussion.
Kikucheat na
Nari nari.